Nataka kuanza maisha Bongo, nimeamua nataka nianze biashara yangu. Hata kushangaa, mbona hujaja na gari? Yaani mtu mzima umekaa Ulaya, umekaa Marekani muda wote hujaja na mkoko wote au bandarini au uko bandarini. Maswali hayo hawata, kwa sababu maisha yamebadilika. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kuonesha maisha ambayo sio ya uhalisia maisha yetu, ndivyo watu ambavyo wanaendelea kutitia huku.
Yeah.
Yani ni kama tusema wanaozea huku huku wanateseka kwa sababu wanaogopa kurudi kwamba wanaweza wakachekwa. Na kwa nini wachekwe? Kwa sababu tayari walishaonesha maisha ambayo si halisia ya maisha wanaoishi. Na hata kama wao hawakuonesha, penginepo kuna wengine ndugu zao, marafiki zao walionesha taswira hiyo.
What? Yes.
Kwa hiyo ukija sio ushibu unatuingishia maisha, basi njoo sasa tuone, tuonyeshe. Unaona? Hii labda umepandisha ghorofa sehemu fulani, tuonyeshe liko wapi. Kwa hiyo hii ndio hatari kaka, ndio hatari ya kuishi maisha ya maigizo
Ni kweli kabisa.
kabisa.
Haya, ngoja nikuulize swali lingine sasa hapa ambalo hili swali ambalo nataka kuuliza litakuwa la msingi sana kwa watu wengi, ambapo nasema mambo ya changamoto, lakini wakati tunakuja katika hizi nchi we miaka 10 na mimi umejifunza mambo mengi sana katika miaka 10 hii hapa.
Mm, mm,
Kuna vitu ulivisikia kabla hujaja, na mimi na wewe ni tofauti na watu wanakuja sasa hivi.
mm,
Watu wanakuja sasa hivi, nchi kama Tanzania au nchi za Kiafrika zimeendelea sana kwa mazingira kwamba tuchukulie mfano mtu kwenda kwenye hoteli kubwa kukaa Movenpick ni kitu cha kawaida, kwenda kula vyakula vya kiwestern katika restaurant nyingi ni vitu vya kawaida. Wakati sisi tunakuja tumetoka vyuo vikuu na kula ugali maharage, wali maharage, uje kukaa kwenye hoteli moja nzuri, hata kufungua bomba la maji. Kuna mambo mengi sana yalikuwa bado hakuna hizi social media za hali ya juu. Kwao tulikuwa bado tunakuja kwa vitu vingi hatuvijui au hatuna watu wengi kuweza kuviona katika social media zao. Kwa kuna vitu vingi labda tulikuwa tuvijui au tulikuwa tuna expect kwamba nikienda Zurich, nikienda New York, nikienda nchi fulani, nikiishi kule, this will be my life.
mm,
Then ukafika hapo, ukaanza maisha yako kama mwanafunzi. Sasa hivi wewe una miaka 10, una familia yako na maisha mengine yanaendelea. Kuna vitu ambavyo unaweza kusema kwamba maybe unatamani ungejua kabla hujaondoka kuja kwa mara ya kwanza, au kuna vitu vingine unajua kwamba light hivi vitu ningevijua miaka 3 iliyopita. Nakupa tu mfano mistake yangu, mfano mimi kupa tu mfano mistake moja. Nimekuja Marekani nimekaa miaka kama mitatu wanne, ndio najua kwamba nini maana ya credit score na umuhimu wake ni nini kuwa na credit card kuweza kulipa, na hiyo ni baada ya kukutana na mchumba wangu kuja kunielewesha baadhi ya mambo ya namna hiyo. Kuna vitu vya namna hii hapa ndio unaona. Kwa kuna vitu kama ningejua tangu mwaka wa kwanza ningeweza kunisaidia katika moja mbili tatu. Kwa mfano, au mfano mimi kuja kununua nyumba, nimekuja kujua kumbe ukiambiwa ulipe nyumba miaka 30, lakini ukiambiwa minimum ni dola 1,000, ukiamua kulipa ukaamua kulipa 1,200 hawakatai, itakupunguzia miaka badala ya miaka ya 30, excuse me, utalipa kwa miaka 20. Kwa kuna vitu vingine bado ningelijua miaka 2 iliyopita, ningelijua miaka 7 iliyopita ingekuwaje? Sio regret per se, lakini ni kwamba ni mafunzo gani unawish kwamba ungeyajua mapema sasa hivi angeweza kukusaidia zaidi, na unaamini kabisa kwamba kwa kuyajua hayo sasa hivi na kuyapitia, unataka mtu anayekuja sasa hivi Ulaya, anayekuja sasa hivi Marekani, anaenda sasa hivi Australia, New Zealand, Canada, asifanye makosa hayo, akifika huko aweze kuendelea, aweze kufanikiwa bila kukutana na hizi changamoto ulizokutana nazo wewe. Kwa ni vitu gani ambavyo unaweza kuviona kwamba mtu aviavoid, akwepane navyo au avianze kuvipa kipaumbele mara tunapofika katika hizi nchi za ughaibuni?
mm. Swali zuri sana, na mimi huwa natamani sana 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 kama kuna kitu tumekosea ukashare na mwingine asije akafanya kosa. Mimi naweza nikagrupu vitu vyote ambavyo ningeweza kuvisema katika maneno mawili, financial discipline. Labda kwa Kiswahili sahihi niseme kuwa na adabu au na
Yeah. Nidhamu ya fedha. Si achana ile nidhamu ya bongo ile gawa kama tulivyo baa.
nidhamu, nidhamu ya fedha. Na kaka, nidhamu ya fedha bwana, yani sijui niseme, na mimi mwenyewe ni mhanga wa hicho kitu.
Kama tulivyo. Eh.
Kwa sababu gani? Na nikisema nidhamu ya fedha ninamaanisha mambo yote, sio tu Spend, sio tu ile unavyoenda kununua kitu, lakini ni namna gani ya kuepuka kuingia gharama kwa sababu hukuwa na taarifa sahihi. Mfano, huku Uswisi kuna kitu kinaitwa half tax kwenye mambo ya usafiri na kitu kingine kinaitwa super saver ticket. Half tax ni pale ambapo unaweza ukalipia kiasi fulani cha fedha ukapewa kadi fulani. Ile kadi inakuwezesha wewe sehemu yoyote utakayokuwa unasafiri ndani ya ile nchi, iwe ni usafiri wa anga, wa maji, barabarani na kadhalika, utakuwa unalipa nusu bei. Kuna unashangaa kwa mfano mwaka mzima pesa unayoilipa kwa ajili ya kupata ile kadi ni dola 150, lakini labda kuna safari ilikuwa unatakiwa kulipa labda dola 100 na dola 200, unalipia 100 tu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwaka mzima unaweza ukashangaa unaokoa zaidi ya maelfu na maelfu, hasa kama unasafiri safiri sana.
Ndio.
Lakini hiyo wakati mwingine watu wengi hawajui ni nani anatakiwa kuwa nayo. Je, ili uwe nayo unatakiwa kuuliza vipi? Lakini pia kwa mfano swala la super saver, unaweza ukawa unatoka, kwa mfano unatoka hapa mjini Geneva unaenda kumsalimia ndugu yako Zurich. Kutoka hapa kwenda Zurich, kama hauna half tariff, hiyo kadi hiyo unalipa karibia dola 60, lakini kama una half tariff unalipa dola 30, na kama unatumia super saver ticket unaweza ukashangaa unaenda mpaka kwa dola 10 au dola 15.
Wow.
Imagine kuanzia dola 60, kwa sababu ya taarifa sahihi ulizonazo, baada ya kulipa dola 60 unalipa dola 10. Kwa nini? Kwa mfano hiyo super saver ticket ni tiketi ambayo unaipata na ukishaipata unachotakiwa kufanya tu ni kwamba usimisi treni ile au basi lile ulilobuku. Kama umebuku basi ya kutoka labda sehemu fulani saa 2:30, basi hakikisha uwe pale saa 2:30 uchukue basi hiyo. Kama kuna basi nyingine ya pili ya saa 2:35 itakayofuata, ukichukua utakamatwa, kwa sababu ile super saver ticket zinakuwepo tu kwa muda fulani kwa ajili ya kupunguza traffic, kwamba kuna muda fulani wanafunzi labda wanakuwa wako darasani, kwa hiyo hawana haja ya kusafiri. Kwa ili kuwarahisishia wasafiri muda ambao watu wanaenda kazini, wanakuwa na hizo super saver ticket kwa muda fulani ambao watu wengi wasafiri, ili kugawa watu, isiwepo muda ambao unakuwa ni rush hours, watu wakarundikana kwenye mabasi. Kwa hiyo mambo kama hayo, tofauti na ile yafanya kama tulivyo, kuwa na taarifa sahihi, ninunue wapi, vitu gani viko kwenye discount, unaona vitu gani vina supermarket ipi inauza vitu bei ya kawaida, kwa sababu unaweza ukanunua maziwa supermarket hii hapa na maziwa yale yale supermarket nyingine, lakini ukajikuta umelipa mara tatu kwa sababu tu ya jina na brand supermarket.
Ndio. Kweli kabisa.
Halo?
Nakusikia, nakusikia.
Hey, kwa hiyo kwamba kujua kwamba ni brandi zipi, kwa sababu mimi siwezi nikatoka Tanzania eti nakuja nataka ni banane eti brandi wanazopenda, kwa sababu unakuta wakati mwingine yeye anang'ang'ania tu kununua brand. Mtu anaweza kununua t-shirt moja ananunua dola 300, alafu kiangalia t-shirt wala huielewi, huielewi, mbona hii kama sielewi, mbona kama hii ningeenda Karume ningeipata tu kwa
Eh,
wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo halo
nakusikia, nakusikia. Unanisikia mimi?
mkuu, kuna sehemu ulikuwa umekata.
Ilikuwa na nini ilikuwa na move from wifi kwenda kwenye cellular network. Ya, endelea.
Ah, kwa hiyo nilikuwa nimemalizia, unakumbuka nilipokuwa nimeishia?
Ulikuwa unazungumzia nani kwamba unakuta umenunua brand t-shirt mfano sehemu fulani, lakini ukipiga mahesabu wewe t-shirt ya dola 300 mia ngapi, wakati ile wewe ile Gucci sign au sign fulani haina thamana yote ile kwako, wakati unajua mimi naweza piga Karume tu hapa kawaida tu.
Haina maana yoyote. Kwa hiyo yani exactly, kupata taarifa sahihi, wapi ninunue chakula ambapo chakula ni kizuri na kina bei ya kawaida, ni supermarket ipi ambayo inauza vitu vya juu sana, ni wakati gani, ni muda gani.
Mm.
Kwa mfano nguo za summer, ile winter inavyoanza, nguo za summer zote zinakuwa discounted.
Season. Yeah.
Kwa hiyo shati ambalo ungenunua dola 50 unaweza ukashangaa unanunua mpaka dola 10 kwa sababu wanaondoa mle kwa sababu winter inakuja. Kwa hiyo kama nahitaji kununua nguo za summer, wakati winter inaanza, mimi nanunua nguo kwa ajili ya summer ijayo. Wakati nanunua nguo za winter, wakati mimi summer ndio inaanza, najiandaa nunua nguo za winter ijayo. Taarifa sahihi kwa ajili ya kutunza pesa.
Kwa sababu dola 10 ambayo unaweza kuitunza inaweza ikalisha watu wiki kijijini sehemu fulani.
Kweli.
20,000 mtu akanunua kilo ngapi za ugali akala wiki. Kwa hiyo financial discipline ambayo ninaiongelea pia ni swala zima la kujua naenda kununua hiki kitu na kinunua wapi, kwa wakati gani na kwa minajili gani. Kwa bahati mbaya kaka, watu wengi sisi kibongobongo financial discipline hatuna, na sio kosa letu. Napenda ile statement tunaitumia, ni kwa sababu hatujazoea pesa, hatujaizoea.
Yeah. Kweli.
Unajua wewe unakumbuka sisi wewe tumekuwa wote mlimani, unashangaa mimi kuna mshikaji wangu sitaki kumtaja jina, bumu likitoka hawezi kuingia lecture yoyote kwa sababu anasema sina uwezo wa kumsikiliza mwalimu nikamuelewa kama nina pesa mfukoni, mpaka nizitumbue zile pesa ziishe ndo nakuwa na discipline sasa naweza nikakaa nikasikiliza lecture.
Na
Na sio kosa lake, kwa sababu unapokuwa hauna pesa, pesa inakuzidi, inakucontrol, inakuzidi nguvu. Ndio maana kama unavyosema, unaweza ukashangaa mtu ana mamilioni na mamilioni, lakini wala huwezi hata kujua kwa sababu ameshaizoea pesa. Kwa hiyo discipline ya pesa ni elimu ambayo kwa bahati mbaya, labda hiyo itakuwa mada nyingine siku nyingine, ambayo kwa bahati mbaya hatupewi sana tunapokuwa na wazazi wetu pia hawatuzoezi kusema kwamba fanya hivi, fanya hivi, ili tuone pesa ni ya kawaida, kuwa na kiasi fulani kwenye akaunti, yani kwamba ile nitulie, lazima pesa iishe, na kuangalia kitu gani cha kununua. Kwa mfano, kuna mzee mmoja aliniambia neno moja la busara sitasahau nikiwa Dar es Salaam. Alisema ukiwa na nguvu za kugombania daradara, kuna umuhimu gani wa kutumia pesa yako kununua gari kama bado una nguvu za kuingia kwenye daradara? Kwa sababu kuna kipindi hutakuwa na hizo nguvu, utahitaji gari zaidi. Lakini muda huu ungeweza kubajeti pesa yako ukaitunza vizuri. Wewe bado una nguvu, ni kijana, unaweza ukaingia kwenye daradara bila matatizo yote, lakini kuna umri utafika wewe kuingia kwenye daradara ni ngumu. Ndio ule muda wewe unahitaji gari na make sense kwako,
Kweli kabisa.
unaona? Kwa hiyo kuna financial discipline, tununue wapi vitu huku. Unaweza ukashangaa umeenda sehemu ukanunua kitu mpaka yaani ukatamani ukirudishe. Unaona, vitu vya namna hiyo ni vitu ambavyo mimi ningependa nivijue, lakini pia mimi wakati nakuja, kitu ambacho sikuwa nacho, sikuwa na internet banking. Natamani sana ningekuwa na internet banking, yaani kwamba unapata pesa yako, labda leo umepata scholarship kwenda Marekani, na ningependa mtu yote ambaye anapata scholarship kwenda nchi yoyote, iwe Marekani iwe Ulaya, kwa kweli asikilize hili kama ni Mtanzania, kwamba umepata ile scholarship, hakikisha unapotoka nyumbani kama una account CRDB, una account benki yoyote, hakikisha una internet banking service, kwamba hata ukiwa huku, ukifika huku utalazimika kufungua account. Kwa hiyo unapokuwa unafungua account, una pesa yako kwenye benki huku, unaweza ukaitransfer ukapeleka kwenye benki yako ya nyumbani. Na kwa sababu gani? Ukishakuwa na benki yako ya nyumbani, sasa hivi kila kitu kimeunganishwa. Una uwezo wa kutuma M-Pesa ukiwa hapa hapa, unamtumia mtu M-Pesa hata 5,000. Penginepo mtu hiyo 5,000 ingeweza kuokoa mambo makubwa, labda angeweza kununua dawa, ni mgonjwa.
Kweli.
Lakini kama ungekuwa huku ukaanza kuituma sijui kwa ile system sijui nini hizi system Western Union, mpaka uende Western Union, kuna makato mengi, kuna vitu vingi.
Western Union, sijui MoneyGram.
Wakati ungechukua hela yako yote kama ni dola 1,000 ukaiweka kwenye akaunti yako ya nyumbani, una uhakika unakuwa unachukua tu kidogo unarusha kwa huyu huyu mshikaji amepungukiwa, unamrushia hii, au kuna mtu anasaidiana naye, kuna mtu anaumwa, kuna mtu, yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuwa na pesa na unakuwa una sense ya kujua umuhimu wa hiyo pesa, kwa sababu ukiona hii 100 unajua hii 100 nikishairusha kwenye akaunti ya nyumbani ni 200,000 na kwa hiyo hii ni hela nyingi. Kwa hiyo hauwezi kutumbua ukaingia kwenye staili ya maisha ya watu wa huku. Watu huku wanapenda sana ma holiday, ma vacation, na unakuta vacation zinachukua hela nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza kuviepuka kwa sababu unaiona pesa katika taswira ya nyumbani.
Ndio, ndio.
Kutengeneza marafiki pia, labda hilo sikuliongelea. Social contact, namna ambavyo unaweza ukatengeneza marafiki. Kuna vitu vingi sana bidi kuviangalia na kujua ni marafiki gani nataka. Kama wewe ni Mkristo, labda ungependelea zaidi marafiki zako ukutane nao kanisani. Kama wewe ni mtu una ndoto za kufanya mambo ya photography na vitu namna hiyo, unajua niende sehemu gani. Kama unapenda kujiendeleza katika soka, tennis na vitu vya namna hiyo, unajua niende katika klabu gani. Kwa hiyo kufocus Ni sehemu gani niende? Kama hivyo nilikuwa nataka niende kwa mambo ya UN, ndio maana kitu cha kwanza nilikuja nikajiweka karibu na ubalozi, kwa sababu nilijua hapa ndo sehemu ambayo sahihi mimi nahitaji kutokea, ni ndo ubalozi wangu, ndo sehemu.